Wakenya, nani alituroga? Mswahili nayoita kikaoni. Leo wache nyeshe tujue panavuja wapi. Mtaani kwetu Kimanzechana wananiita mwenda wazimu asina hasara kwa wasomi wasio na faida. Leo na ukicha wangu acha nisemezane nanyi mnaojidai wazima, mnaoishi leo pasi na kufahamu na ulazini wenu na tamaa zenyu. Nyie ni wazima wanaoishia kesho. Tamaa yenyu imegeuza kilicho karibu yenyu na haramu yenyu kuwa halali yenyu, inayozaa laana yenyu na kukutana na umauti wenyu. Leo tunaishi kwenye dunia ngumu yenye kazi nzito inayomshinda binadamu. Ili mzigo ufike, basi inatakiwa punda abebeshwe matani ya mizigo, huku anazindikishwa na kichapo cha akhera. Tumemdhulumu mpaka haki zake. Ila hili la juzi hapana. Nazungumzia uhaini uliofanyika kaunti ya Murang'a walipochinjwa punda 30. Hii ni laana kwetu sote, walishwaji sisi. Na laana huanza pale unapomtia punda huyo mdomoni. Saratani itakupeleka hadi kaburini. Au juu ya hatari ya kula nyama nyekundu? Upole aliokuwa nao punda ulimvutia mpaka mwana wa Mungu akamtumia kwenye safari yake ya kuingia mji mtakatifu wa Yerusalemu. Basi kasome kitabu cha Mtakatifu Mateo sura yake 21 mstari wa 6. Oya, basi tusichukulie upole wa punda poa.